Naijutia siku ya kuzaliwa kwangu. Kwa nini siwezi kuwa na furaha hata mara moja? Kwa nini mimi niwe mtu wa maumivu kila wakati? Kwa nini siwezi kuwa na furaha hata mara moja? Mungu,
Tulianza kwa ndoto, kwa ahadi tamu,
ni adhabu gani ngumu ambayo umeandaa kwa ajili yangu?
mikono mioyo safi kabisa,
Umenipa mwanamke ambaye simpendi hata mara moja. Siwezi kumtuma kitu na kaniletea fasta.
maisha yakageuka ghafla. Upendo ukapimwa kwa machozi ya usiku. Nilikuona rafiki, mpenzi, familia. Sasa nakutana na ukimya kitandani, maneno yamekufa, mate yametoka,
Sikiliza wewe shetani. Unajua ni kiasi gani umeharibu ubongo wangu?
nilipia uhatima,
Eti kisa umenizalia mtoto.
niliapa,
Ni mtoto gani yule asiyeleta furaha?
lakini maumivu yamenizidi.
Nakuchukia.
Nilisema nitapigana, lakini mapigo yananirudia.
Nakuchukia.
Pigo la ndoa limenivunja moyo, upendo umekuwa damu ya kila siku. Tuliahidi milele mbele ya watu, tunapigana na ukweli gizani.
Samahani mume wangu, nakupenda, nakuheshimu pia.
Kimya!
Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe, au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zetu?
Mwanamke apigwe. Lakini sikia, nitakufanya ulie siku zote kuliko kipigo cha mwili. Na hii ni ahadi yangu kwako.
Tabasamu za nje zinaficha vita, ndani ya nyumba kuna kilio kimya. Watoto wanalala bila kujua, mama na baba wanapigana na kesho.
Mama, acha kulia, yote ni mapito.
Nilijaribu kusamehe mara elfu,
Mama.
nilijaribu kusahau jana, lakini kila tena. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe?
Nitakuwa mvumilivu mpaka lini? Nitajitaji mwanamke niliolewa ningali hata ladha ya ndoa sijui. Hivi huoni kama naumia? Hapana, huoni kama naumia. Endelea kuenjoy tu. Ipo siku nitashindwa kuwa mzalendo wa ndoa, na ndipo utatafuta ufumbuzi.
Mke wangu, najua moyo wako nimeupa maumivu kiasi kikubwa sana, lakini usisahau kwamba kila jema lina maumivu, na imani tu one day hili linapita, huenda na sisi tukafurahi. Labda nikuulize kitu, ni vitu vingapi unavitaka kutoka kwangu?
Vitu? Wala sihitaji vitu, nahitaji kitu kimoja tu. Sikiliza Eric, nahitaji kuwa mwanandoa na si kuwa na picha ya ndoa.
Tulianza kwa ndoto, kwa ahadi tamu, mikono pamoja, mioyo safi kabisa,
Ah, ah.
lakini maisha yakageuka
Beza.
Boka.
ghafla.
Eh, vipi?
Freshi sana.
Upo? Unyama?
Ile ile sana tu.
Eh,
Sema nini? Kwenye pita pita zangu huko nilikutana na nani yule mzee fulani hivi, yuko na mtoto wake wanapiga nini so story. Sa kwenye story zao kulikuwa shairi ambayo waliongea. Sasa shairi ile nilifurahiwa nayo, nikasema hii shairi hata nifikishe wapi kwa mshikaji. Wanasema hivi kuwa mwanamke huaga apigwe kwa maneno au kwa mabao, lakini unamfanya alie. Sawa, lakini unamfanya alie bila kumpiga kwenye mwili. Nikasema ah, kumbe kuna staili nyingine ya kupigana kuliko ni kupigana kwa mwili. Nikasema ala, mbona kali. Nikampa kwanza tano ule mzee, chukua tano. Nikasema ala, anamaanisha nini huyo mzee? Mwanamke usimpige kwa maneno au kwa mwili, lakini unamfanya alie. Nikasema ala, hili shairi hata nitafute nani dokta. Sasa naona ni ndio wewe. Utani.
Boka. Unajua hilo shairi ni kubwa sana, sijawahi kulisikia kabla. Inaonekana huyo mzee ni mzee wa zamani. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Inatakiwa uje jioni, utapata majibu ya shairi lako.
Okay, basi ujama.
Sawa.
Waga mimi nakukubali sana.
Yaani usijali.
Sasa unajua kitu kingine? Wewe nakuona kwenye mtaa huu, wewe unapita pita sana au vipi? Tushakuwa na shemu.
Mbona kama tunafuatiliana? Shema kupatikana, nitakwambia.
Hivi eh?
Yeah.
Basi ududu.
Okay.
Pamoja eh?
Watu leo tunapigana na ukweli gizani. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu? Tabasamu za nje zinaficha vita
Kipenzi,
ndani ya nyumba.
tumaini langu la kweli, hatimaye moyo wangu na amani sasa.
Amani? Ina maana haukuwa na amani? Kiukweli mimi ni mjinga, sikulitambua hilo mapema. Sorry sana kipenzi.
Hapana, sio kama hivyo unavyodhani.
Kumbe ni amani gani unayomaanisha?
Unajua, yule mwanamke siweza kutembea bila nguzo. Nachukia kila napomuona. Tuachane nayo, maana wewe ni kama upepo mzuri kwangu, pia ni kama nguzo ya faraja kwangu. Sijutie maamuzi yangu.
Gibson, acha, nitafanya kadri niwezavyo.
Hata hivyo, hapa si salama. Tunaweza kuondoka hapa.
Sipendi uwe mbali yangu kipenzi changu, kwako mi mtulivu wa watu. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama
Leo nimekuletea zawadi na ni matunda, lakini ni vizuri kama utayala mapema pia. Nimenunua kwa ajili yako. Nimekuletea parachichi, maembe na matango. Sasa sijui utaanza na yapi, lakini vizuri kama utaanza na embe.
Kula chakula na kuchagua kipi nitakachokula sio thamani ya ndoa. Inafurahisha ila okay. Eric, Leo tutacheza kama wanandoa au utaniacha nikiwa nalia huku ukiwa umelala?
Damu ya kila siku tuliahidi milele mbele ya watu, leo tunapigana na ukweli gizani. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au
Itanichukua muda gani ya wewe kuchukua maamuzi ya kuwa na mimi? Hivi wewe ni mvumilivu kiasi hichi? Sikutegemea. Okay. Una kipi cha kuniambia leo?
Mustafa, nimechoka kusubirisha. Kuanzia sasa mimi ni haki yako.
Really?
Hakuna kitu kizuri kama kupendwa. Mapigo ya moyo wangu taja jina lako, hatimaye imefika. Kila changu ni chako, sipendi uwe mbali yangu, kipenzi changu. Kwako mi mtulivu wa watu, kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa.
Mama, nachukia sana. Najuta kuwa mtu asiyekuwa na huruma kama yeye.
Sumu mwanangu, usiseme hivyo. Kosa langu ni kuwa mlemavu na kuchukua mimba yako. Toka siku ile babako alinichukia sana mimi, na haya unayoyaona ndio mapigo ya baba yako kunipiga mimi.
Mama,
Mungu wangu, niliumbwa kulia tu.
hapana mama, acha kulia, mimi niko hapo kutunza.
Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe, au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu?
Boka! Boka!
Ya.
Wewe mzee usiyekuwa na umri mkubwa, naona unakimbia sana, ukujua kama mbele kuna maporomoko. Sasa umeyatimba. Matokeo ya kukimbia utajua leo. Vitu vyangu ulivyovichukua na mpango wa kuvivaa mpaka lini? Umenisahau eh? Mimi ndio Mkongomani, wala sijabadilika. Unaelekea kula tope ya mate yako sasa hivi. Nauliza, nguo zangu ziko wapi?
Sikiliza Mkongomani, we ni mtu sahihi kwa mtu gombane. Mimi nishaachaga hayo mambo. Yaache, punguza. Nini hasira sasa? Eh? Nini hasira? Nguo zako ni chafu. Nilikuwa nakutafuta nikuombe hela ninunue sabuni nifue hizo nguo. Maana siku ile nilivyotokea kila mtu alitamani kunishika. Hata wewe usingetoa yale manguo. Nilifanya nazo wiki hizi mbili sijatoa, ndio zikachafuka.
Wiki mbili alafu nikupe hela ya sabuni. Eti kweli? Sasa sikia, kabla hujafua hizo nguo na kufua kwanza wewe, ili ujue mimi nani.
Lakini bro,
Tulia nyawe, mponda tope kaponda tope.
Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au
Halo kaka.
Oui, halo. Unaendeleaje?
Mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mungu.
Nami niko poa pia.
Lakini nataka kuongea na wewe leo kitu kimoja kaka. Unajua kabisa mi maisha yangu sasa hivi nashindwa kuyaelewa. Nimeingia kwenye ndoa ni mwaka wa 4 sasa huu. Lakini ndugu yangu huwezi kuamini, kuna baadhi ya vitu nashindwa kuvielewa.
Kitu gani hicho ambacho unashindwa kuelewa?
Yaani ndoa yangu mimi kuna muda naona kabisa inaenda kuisha na kuharibika kabisa. Tatizo kubwa nilonalo mimi kaka, wala hata simlaumu mke wangu kwa yote anayoyafanya sasa hivi. Unajua shida nini
Unajua sijakuelewa mpaka sasa hivi.
kaka? Yaani nimekuwa ni mwanaume ambaye naweza nikavaa suruali tu na nikaonekana mbele za watu kama ni mwanaume, lakini si mwanaume ambaye naweza nikasimama mbele ya wanaume nami nikasema ni mwanaume.
Hebu jaribu kunielewesha nielewe shida nini? Kipi kinachokusumbua haswa?
Kaka. Kile ambacho kinamfanya mwanaume asimame na kuitwa kuwa mwanaume ndo kitu ambacho mimi nimekikosa.
Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu?